Kwa wote.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wathanau lillah wala ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwatul iman, ni siku nyingine tena Mwenyezi Mungu ametujalia uhai na uzima na afya njema. Hatuna budi isipokuwa ni kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo hii ndugu zangu katika imani, ningependa kushare pamoja na nyinyi dawa za kutibu moyo, moyo ambao umekuwa ni mzito katika kutekeleza ibadati, moyo ambao umejaa maradhi ya ujubu, kibri, fakhri, ria na mengineyo. Ni vipi utautibu moyo wa namna hii? Ewe ndugu yangu katika imani ambaye umekuwa mzito katika kuzitekeleza ibada, umekuwa mzito katika kuyakimbilia mambo ya kheri, hii ndo dawa ya kutibu moyo. Ibrahimu al-Khawas, mwanazuoni mkubwa huyu katika Majmuu Rasail Ibn Rajab, asema kutupatia dawa ya kutibu moyo. Asemaje? Asema dawaul qalbi fi khamsati ashya, dawa ya kutibu moyo ipo katika mambo matano. Jambo la kwanza, Ibrahimu al-Khawas asema qiraati al-Qur'ani bitafakkur, ni kuisoma Qur'ani kwa kuifikiria na kuzingatia maana yake, ukapata kujua maana yake. Ile Qur'ani itaulainisha moyo wako na kukuondoshea kila aina maradhi yaliyojaa katika moyo wako. Iwe ni rahisi kuzitekeleza ibadati, iwe ni rahisi kukimbilia mambo ambayo ni akheri. Jambo la pili, Ibrahimu al-Khawas asema wa khala'il batni, na kuliacha wazi tumbo, bimaana ya kwamba ametumia kinaya, ni ufunge, ukakithirisha kufunga swaumu za sunna, ukakithirisha kufunga, basi kitendo hiki kinaulainisha moyo wako na kukuondoshea kila aina ya maradhi yaliyojaa katika moyo, na ikawa rahisi kuzitekeleza ibadati, ikawa rahisi kuyakimbilia mambo ambayo ni akheri. Jambo la tatu, Ibrahimu al-Khawas asema wa qiyamil laili, ukajilazimisha kusimama kisimamo cha usiku kwa kufanya ibadati, ukaswali sunnatu tahajjudi na sunna nyingine, lakini ukakithirisha kuleta adhkari. Kitendo hiki kitaulainisha moyo wako na kitakuondoshea maradhi yaliyojaa katika moyo. Iwe ni rahisi kuzitekeleza ibadati, iwe ni rahisi kuyakimbilia mambo ambayo ni akheri. Jambo la nne atwambia Ibrahimu al-Khawas watadharrui inda sahari, na kuwa na unyenyekevu wakati ambao unakesha kwa kufanya ibadati, wakati ambao unakesha ukileta adhkari, kuwa na unyenyekevu kwa Mola wako. Kitendo hiki kitaulainisha moyo wako, kitaondosha kila aina maradhi yaliyojaa katika moyo wako. Itakuwa ni rahisi kuzikimbilia ibadati, itakuwa ni rahisi kuzikimbilia amali ambazo ni njema na mazuri. Jambo la tano na la mwisho, Ibrahimu al-Khawas asema wa mujalasati salihin, na kukaa na watu ambao ni wema, ukasikiliza maneno yao, ukasikiliza nasaha zao, ukasikiliza hikaya zao. Kitendo hiki kitakufanya wewe moyo wako ukaathirika, ukalainika, ukaondosha kila aina maradhi yaliyojaa katika moyo wako. Iwe ni rahisi kuzikimbilia ibadati, iwe ni rahisi kuyakimbilia matendo ambayo ni mema na ni mazuri. Nilipenda kushare pamoja na nyinyi mambo haya ambayo ni dawa ya kutibu moyo, huenda yakawa ni yenye kutunufaisha tukapata kuzitengeneza nyoyo zetu ziwe ni laini na iwe ni rahisi kuondosha kila aina ya maradhi, iwe ni rahisi kukimbilia ibadati, iwe ni rahisi kukimbilia mambo ambayo ni akheri. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wala afwa minkum.
Alwiy TV, ukumbusho kwa wote.